Leo kipekee kabisa ni siku yetu maalum, siku ya Singida Big Day 2024, na kama mnavyoona mmefika, mmetukuta tuko kwenye maandalizi hapa, bado sijapendeza.
Bado hujavaa nguo za sikukuu?
Tupo kwenye kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo tumekuja mapema hapa kwa sisi kama viongozi tuhakikishe jambo limekaa vizuri, kisha baadaye ndo tuje sasa kwenye kusherehekea. Lakini kimsingi mambo mengi mazuri yatakuwepo hapa leo. Mashabiki, mwitiko ni mkubwa, bado mageti yanawekwa sawa kwa ajili ya kuanza kuruhusu watu kuingia kuverify tiketi zao, lakini kila kitu kitaenda sawa na inshallah mashabiki wetu watafurahi.
Imekuwa siku muhimu sana kwenu kwa sababu mnakwenda kucheza mchezo wa kimataifa kirafiki, lakini rasmi sasa msimu wa ligi kuu unakwenda kuanza hivi karibuni.
Yes.
Tuambieni kama Singida, hamu yenu ya siku yenyewe, lakini pia namna ambavyo mnaukaribisha msimu mpya.
Yes, tunacheza na Aigle Noir kutoka Burundi, mechi ya kirafiki yenye hadhi ya kimataifa, na kiukweli wageni wetu wameshafika hapa, wamepata muda wa kutosha wa kupumzika, wa kufanya maandalizi pia, kwa sababu tunataka watupe game nzuri yenye hadhi kweli kweli.
Sasa
Yaani tumewasafirisha kutoka huko kuja hapa, hatutaki wafunge goli 10 bila, kwa sababu uwezo wa kufunga tunao, lakini tunataka wajiandae vizuri, watupe ushindani mzuri, ili ambaye anafuatilia tamasha akiwa hapa na wale ambao wanafuatilia kupitia television basi waweze kupata burudani ambayo tumeikusudia. Kimsingi leo ni siku ngumu pia kwa sababu tunasikia sikia kuna matamasha mengine yanafanyika pia siku ya leo. Kuna vijiji huko vinafanya matamasha leo, lakini tamasha kubwa ambalo linafanyika ambalo limebaki na hili ndo tamasha la mwisho ambalo linafunga kwa msimu huu ni Singida Big Day. Matamasha mawili makubwa yameshafanyika wiki iliyopita, lakini tamasha ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu na mashabiki wa soka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ni Singida Big Day, na tayari siku imefika, ni leo hii. Kwa wale wenye matamasha mengine sijui wamejipangaje, lakini kiukweli tamasha kubwa ambalo lina msisimko wa kipekee ni Singida Big Day, na kuna surprise kubwa. Unajua tamasha kwa mfano kama Chukuchuku amesema leo anataka kufanya tamasha, wakagairi kwa sababu wangekuja na surprise gani?
hivyo
Kusema tuna surprise kubwa, tunataka tufanye utambulisho mkubwa kwa Singida, inaaminika kwa sababu tumeshaonesha ladha ya wachezaji ambao tuko nao. Kwa leo tuna surprise kubwa, tutaenda kufanya utambulisho mkubwa ambao haujawahi kuonekana popote. Kwa hiyo watu wasubiri kwa hamu, na sisi ndio tunaenda kumaliza shughuli ya matamasha haya. Maana sasa hivi ishakuwa kama fashion, yani kila mtu anataka kufanya tamasha, lakini matamasha ambayo yataendelea kubaki na kudumu kwenye vichwa vya Tanzania ni Simba Day, siku ya Mwananchi na Singida Big Day.
Simba Day na siku ya wananchi, kila mtu anakuwa na maoni yake au anasema wameshindwa kumeneja muda, kuna hapa ambaye ratiba.
Watu wana